Chomoza, a hub of hope.
Yes, mtazamaji wa Chomoza TV, karibu sana, na leo nimekuja kumtembelea ndugu yetu kabisa, mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri, lakini pia ni kiongozi wa timu kubwa ya mziki wa Injili hapa nchini ambayo pia inafanya vizuri, inatuwakilisha vizuri kwenye makundi, asiwezi ukaacha kuitaja Essence, na yeye ndo kiongozi, anaitwa Gwamaka Mwakalinga. Bro, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Hali ya uzima.
Salama kabisa.
Mimi nimefurahi kukuona. Sijazungumza na wewe ni muda mwingi kidogo umepita, lakini imempendeza Bwana leo tukutane tena, tuzungumze, tujuzane mengi, na mtazamaji ambaye anafuatilia mziki wa Injili apate kupata mengi kutoka kwako.
Amen, nashukuru sana kwa nafasi. Chomoza. Amen.
Tumepokea ugeni siku ya jana, Patrick Kubuya, mmoja kati ya mwimbaji ambaye anafanya vizuri kwenye ramani Afrika, lakini anafanya vizuri Kongo, na wengi tumemfahamu kupitia wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri, Moyo Wangu, na umekuwa ni wimbo viral sana. Ni mara yake ya pili kuja Tanzania. Mara ya kwanza alikuja mwenyewe kwa ajili ya huduma nyingine, lakini ni mara ya pili amekuja kwa ajili ya tukio hilo la tarehe 18 mwezi wa 6. Kwa nini Patrick kwanza?
Patrick amekuwa ni rafiki yangu kwenye huduma. Nimekuwa connected na yeye kwa namna tofauti sana. Nakumbuka tarehe 31 ilikuwa mwaka 2020, ni mara ya kwanza nilifanya naye huduma pale Reality of Christ. The moment nimekutana naye, kwanza nilimjua kabla na nilishangaa ikatokea coincidence kwamba tumealikwa wote kwenye ile mkesha. Na kutokea pale nilipokutana naye nikagundua na vitu adimu sana ambavyo waimbaji wengi na watu wengi wanavikosa. Ana unyenyekevu, alafu pia ana upendo. Kwa hiyo kwangu mimi ni vitu vya kujifunza. Kwa hiyo nilipomuona nilitokea kuwa nikaambatana naye, yani niseme tukawa tuna connection na yeye. Kwa hiyo nimemchagua kwa sababu we have a connection. Wimbo tulifanya naye, nilipata neema ya kufanya naye collab, wanaita collab. Alinishirikisha wimbo wake mmoja January. Nadhani amerelease kama mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo labda niseme tu Patrick na mimi tumekuwa marafiki, ni zaidi ya waimbaji, ni marafiki na ni familia sasa. Ndio.
Watu wategemee nini sasa kati yako wewe na Patrick ndani ya tarehe 18 mwezi wa 6? Pengine kuna korabo nyingine ambayo mmeandaa, ama anaweza kuwa part ya hiyo live recording ukiacha performance ya kwake binafsi, kwa sababu tunajua kuna waimbaji wengi ambao wanaweza watakuwepo kwa ajili ya kuperform na kuhudumu siku hiyo.
Yes, tutakuwa na nyimbo tunafanya naye. Kuna nyimbo moja tunafanya naye na Essence of Worship. Kwa hiyo tuseme tu watu watarajie. Naogopa sana kuwa nazungumza hivi, watarajie nini? Kwa sababu kweli wote tunamtarajia Mungu. Na Mungu atusaidie tuweze kudeliver kile kitu ambacho amekiweka katika msimu huu. Pamoja na Patrick, pamoja na Essence of Worship. Kila alichokiplani katika msimu huu kiweze kwenda kufanyika kama alivyokiandaa. Yeah.
Kwa hiyo
Matarajio ya watu yawe ni utukufu wa Mungu mkubwa sana katika msimu huu.
na watu wasikose.
Watu wasi kabisa. Ninakusihi kama unaniangalia, unanisikiliza, waalike watu wawili, watu watatu. Hawatojutia kuwepo kwenye mkesha wa The Night of My Worship mwaka huu. Sisi si upanga.
Tumeanza na team, lakini wewe mwenyewe pia unasimamaga mwenyewe kama Gwamaka. Tutegemee nini ndani ya mwaka huu, au ni timu tu alafu tumemaliza?
Sijawahi kusimama kama mwenyewe.
Yaani kuna ile ambayo tunajua hii ni Gwamaka, lakini tunajua huwezi kuimba peke yako, yaani lazima kuna backup wale wanafanya team. Lakini sasa tutegemee nini kutoka kwako wewe binafsi?
Sitazamii kufanya kitu chochote nje ya Essence of Worship. Labda
Nini umekuwa unafanya kwa namna hiyo?
kwa sababu natamani nijenge huduma. Zaidi ya jina langu, natamani huduma ambayo huduma nijenge, yani ufalme wa Mungu kupitia huduma yangu, sio tu jina langu kama Gwamaka, mimi kama mimi.
Live recording ni kitu ambacho unaenda kuwekeza pesa nyingi mno, na umefanya hivyo mara ya kwanza na hii mara ya pili. Watu wanajua kwamba ukiwekeza lazima kuna namna ambayo wewe utakuja kunufaika na hicho kitu, ukiachana na mambo ya utukufu, ukiachana na baraka, ukiachana na nini, uwekezaji wako huo unarudi baadaye.
Ni swali gumu kidogo, ila siwezi nikakataa. Kuna namna ambavyo Mungu anafanya na anatubariki kupitia tunavyomtumikia, lakini haijawa priority sana, kwa sababu hata hela sio kwamba naweka mimi peke yangu. Kuna watu wanatoa sadaka zao, wanapanda mbegu, wanaruhusu injili inasonga mbele, wanaruhusu tuna rekodi. Kwa hiyo sijaweka priority sana kusema naomba nirudishe kile nilichoweka, kwa sababu kama budget ya milioni 40 nitaweka milioni 5 au hata milioni 10. Kuna watu wameweka milioni 30 bado. Kwa hiyo naweza nikasema sadaka za watu ndo zinasaidia huduma hii inaenda. Kwa hiyo priority kubwa haijawa hapo, ila tunaamini Mungu humbariki mtu anayemtumikia kwa uaminifu
Na unafikiri ndo sababu ambayo inawafanya waimbaji wengi sana kukimbia kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu ya gharama kuwa kubwa na baadaye hawapati feedback ile ambayo wenyewe waliiweka na wakitegemea kuipata?
kabisa. Kama kweli unaweka malengo ya kurudisha pesa au unataka huduma ikulipe, utafika mahali utakata tamaa, kwa sababu malipo yake ni ya tofauti sana. Malipo yake ni ya tofauti. Nimkumbushe mtu mmoja, Yesu aliulizwa swali na Peter, tukiacha vitu vyote tukakufuata tutapata nini? Yesu alimwambia mara 100 duniani, lakini zaidi uzima wa milele. Kwa hiyo malipo ya huduma unaoifanya yamejificha sana. Wewe unaweza ukadhania kuna mara 100, lakini kuna uzima wa milele zaidi. Kwa hiyo watu waache kutegemea kwanza kitu watakachokipata, wenyewe waachilie sadaka zao kwenye utumishi. Mungu atawalipa watu, hata muacha mtu anayemtumikia kwa haki. Nisiseme kwamba sina matazamio kwamba nitapata kitu gani kutokea kwenye album hii. Nina matazamio na nina malengo, lakini sio priority ya kwanza. Ndio
Hivyo ni vitu ambavyo tumeviweka tu.
nimeviweka kwamba naamini Mungu atanibariki, lakini hata isipotokea bado sitaacha kumtumikia Mungu.
Sawa. Nyumbani hapa album kama live recording kama hizo zinakuaga ndani yake zinashirikisha waimbaji baadhi. Mwaka huu ndani ya live recording yako hiyo kuna watu ambao waimbaji kutokea hapa nyumbani watakuwemo ndani?
Actually kama umeona tangazo letu, waimbaji watakaokuwepo, atakuwepo Rehema Simfukwe, atakuwepo Joel Lwaga, atakuwepo Paul Clement, atakuwepo Elia Mwantondo, bila kumsahau Evelyn Wanjiru, Patrick Kubuya, atakuwepo pia na Godwill Babete. Hao watu wote wataimba nyimbo zetu. Ni nyimbo ambazo ziko kwenye Essence of Worship. Kwa hiyo watafanya pamoja na sisi. Kwa hiyo tutarajie baada ya hapo utasikia Evelyn Wanjiru au Essence of Worship featuring Evelyn Wanjiru, Essence of Worship featuring Godwill Babete. Wote hao tutafanya nao nyimbo. Kwa hiyo sio kwamba watakuja na vikundi vyao. Ndio maana naambia itakuwa ni usiku wa ibada, itakuwa hamna sijui ile anaingia, anakuja, anakuja. No, hivyo vitakuwa havipo, itakuwa ni hapo hapo. Tap tap tap. Yes.
Labda kuna mtu anatutazama muda huu tukiwa tunaelekea mwishoni, anafikiri labda kutakuwa na kiingilio, labda kufika ibadani nini, kuna namna ambavyo tunaweza ku support na vitu kama hivyo. Ikoje hiyo taratibu?
Kabisa, kiingilio hakuna.
Bure kabisa.
Bure kabisa.
Si wenyewe tumejipanga.
Ila uje na sadaka tu, Mungu atakao yeah. Yaani Mungu unajua kwenye ibada andaa tu sadaka. Sio lazima, ila ni muhimu. Umenisikia nilichokisema? Huwezi ukatenganisha ibada na kumtolea Mungu. Yes, kwa sababu ibada ni giving. Kumtolea Mungu ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo hatujaweka kiingilio, lakini kile kitu chochote utakachokuwa nacho kutakuwa kuna wakati wa matoleo. Nakaribishwa, Mungu akubariki pia. Ukitaka kutusupport hata sasa, unaweza ukatutafuta kutusupport pia.
Sawa. Hapo hapo kwenye support, ukiacha na watu ambao wanaguswa na kutoa kwa ajili ya kuisupport huduma ya timu ifike mbali, ifike mbele, ifikie maono ambayo mmejiwekea, kuna management nyuma ambayo inasimamia permanent kusema sisi bwana, kazi yetu ni kulearn hii timu ifikie pale ambapo tunaona tunaenda kufikia.
Kiukweli hatuna watu kama ila nina kamati ambao niseme nina administration. Kwa hiyo kuna viongozi ambao wenyewe wako nyuma ya pazia, wenyewe wanadili tu na tukiwa na project kubwa kama hizi wanakuwepo kusaidia ku raise funds, lakini na wao wamekuwa ni mchango mkubwa sana. Kamati ya maandalizi imekuwa ni mchango mkubwa sana.
Fikiri kwa nini huwa tunakwepaga hizo management na nini kwenye muziki wa Injili?
Hilo swali nitalijibu siku nyingine. Ni swali la muhimu.
Kwa nini siwe leo?
Leo naweza nikakosa majibu yake. Sidhani kama watu wanakwepa, lakini nadhani inaitwa mode of doing, namna ya kufanya. Nadhani kuna sehemu watu wameshindwa kuelewa namna ya kufanya. Management inavyochukuliwa hapa Tanzania na sehemu nyingine ni tofauti, nadhani, nahisi.
Nafikiri bado watu hawajapata uelewa jinsi ya kumanage watu.
Kwa upande wangu nahisi bado watu hawajapata hivyo uelewa. Ya, nahisi hivyo, sina uhakika.
Watu wanawategemea nyie ili siku moja wapate darasa kwamba waimbaji mnahitaji nini, ili sisi tunapokuja kufanya kazi na nyie basi tujue kwamba unaenda kufanya kazi na Gwamaka kuna 1 2 3 lazima uvizingatie. Huwa mnaogopa kutaja matakwa yenu hadharani. Hiyo mnafikiri ndio inawakimbiza watu, na maybe wakija wanafanya tofauti na matarajio yenu.
Labda na watu pia wakija wanatafuta kitu cha tofauti, wanatafuta labda
Mnahisi watu wanakuja kuwatumia, tumia karama zenu kujipatia manufaa yao.
Hilo neno gumu, naogopa kusema, ila kiukweli nadhani bado hatujapewa, wao bado hawajajua vizuri maana ya management, na mimi bado sijajua vizuri. Kwa hiyo natamani nijue kabla sijaanza kufanya. Natamani kwanza nijifunze kwa nini nahitaji kuwa na management. Baada ya hapo, kwa sababu nisipojua ni kwa nini nahitaji kuwa na management, nitafanya vibaya. Ndio.
Mimi nakushukuru kwa time yako. Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana Chomoza, Mungu abariki sana.
Asante sana, endelea kutazama Chomoza TV. Naitwa Evans Kazi.
Chomoza, a hub of hope.